Karibu Tuzo Online.
Uongozi wa klabu ya Simba ulimwajiri Mhispania Pablo Franco ambaye amepewa mkataba wa miaka 2 ambayo ndani yake una vipengele mbalimbali vya kuhakikisha kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara kinafanikiwa. Simba katika kipindi cha miaka 4 iliyopita walikuwa kwenye kilele cha mafanikio ya mashindano ya ndani na nje ya nchi kutokana na ubora waliokuwa nao. Katika kipindi hicho chote, mbali ya mafanikio hayo, wameachana na makocha wanne kwa sababu mbalimbali ambao ni Pierre Lechantre, Patrick Aussems, Sven Vandenbroeck na Didier Gomes. Pablo anatakiwa kuhakikisha anakirudisha kikosi kwenye ubora na kufikia mafanikio. Leo hii tunatazama mambo matano ambayo Mhispania huyo akitoboa na akafanya vizuri, basi atadumu ndani ya timu hiyo, lakini akishindwa naye safari itamkumba kama waliomtangulia. Jambo la kwanza ni nidhamu. Kati ya maeneo anayotakiwa kuanza kuyafanyia kazi ni kusimamia nidhamu kuanzia benchi la ufundi hadi wachezaji bila ya kuangalia ukubwa wa jina la mtu. Ikumbukwe kati ya sababu zilizomuondoa Aussems ni kushindwa kusimamia nidhamu kwa baadhi ya wachezaji, hasa wale walioonekana kuwa na mikasa mingi ya utovu wa nidhamu. Sven alifanikiwa na kuifikisha timu hiyo hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, huku kati ya silaha zake ni ukali aliokuwa nao katika kusimamia na kuongoza nidhamu. Katika kuhakikisha nidhamu inakuwepo ndani ya Simba, kuna wakati star Ibrahim Ajibu alichelewa kufika kambini, alimrudisha nyumbani huku pia akimtoza faini ya shilingi 200,000. Kutokana na mifano ya namna hiyo, Pablo ili afanikiwe anatakiwa kuwa mkali na mstari wa mbele kuongoza nidhamu kwa kila mchezaji, benchi la ufundi na wengineo wanatakiwa kuifuata. Jambo la pili ni pira biriani. Msimu huu timu hiyo imewapoteza wachezaji wake wawili muhimu waliokuwa kikosi cha kwanza, Clatous Chama aliyeuzwa kwa RS Berkane ya Morocco, lakini pia na Luis Miquissone aliyekwenda Al Ahly ya Misri. Baada ya kuuzwa wachezaji hao na kusajiliwa wengine wapya 12, kikosi hicho kimeshindwa kucheza vizuri, pengine kama ambavyo kilikuwa misimu minne nyuma waliochukua ubingwa wa ligi mfululizo. Simba japokuwa katika mechi iliyopita wamecheza soka la kuvutia, lakini baadhi ya michezo walikuwa hawachezi mpira unaofahamika ule wa Simba wanaocheza. Mbali na kuonekana kuwa imara safu ya ulinzi hadi sasa kucheza mechi 5 bila kuruhusu bao, lakini mechi ya 6 waliweza kuruhusu bao. La hapo Pablo anatakiwa kuiboresha safu ya ushambuliaji irudi kwenye makali yake. Jambo la tatu ni dirisha dogo. Dirisha kubwa la usajili msimu huu wameongeza wachezaji wapya 12 ambao pengine hawakutegemewa na wengi kufikia idadi hiyo kutokana na ubora waliouonyesha msimu uliopita. Katika orodha ya wachezaji hao wengi wao wameshindwa kuonyesha makali, tofauti na Inonga Baka ambaye amekuwa nguzo imara ya safu ya ulinzi na mchezaji muhimu. Wengine wote 11 waliobaki wamekuwa wachezaji wa daraja la kawaida, ingawa siku zijazo pengine huenda wakaonyesha makali yao, ila hadi sasa wameshindwa kulifanya hilo jambo. Jambo la nne ni vikombe vitatu. Simba waliachana na Gomes kutokana na kuanza vibaya kwake msimu uliopita, ambapo amepoteza ubingwa wa ngao ya jamii pamoja na kuondolewa hatua ya mtoano ligi ya mabingwa Afrika. Pablo atakuwa na kibarua kizito ambacho kitamfanya kuwa na uhakika wa kudumu ndani ya misimu miwili kama ambavyo mkataba wake unaeleza endapo atafanikiwa. Kibarua cha kwanza kwa Pablo, anatakiwa kutetea ubingwa wa ligi kuu bara ambao Simba wamechukua kwa mara 4 mfululizo, lakini ndiyo utawapa tiketi ya uhakika kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Baada ya hapo atakuwa na kibarua kingine cha kutetea ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam ambao msimu uliopita walichukua kwa kuifunga Yanga bao 1-0. Mtihani wa mwisho kwake utakuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi ambalo msimu uliopita walilipoteza kwa kufungwa na Yanga huko Zanzibar. Jambo la tano ni kombe la shirikisho. Simba baada ya kuondolewa katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, nguvu zao wamezihamishia kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wataanzia hatua ya mtoano dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Baada ya kuondolewa kwenye Champions League, halitakuwa jambo rahisi kwao kupoteza nafasi hiyo, Kwani kila mmoja kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wataunganisha nguvu ili kufanya vizuri. Kocha huyo kama atakiongoza kikosi hicho kufanya vizuri mechi hizo mbili dhidi ya Red Arrows nyumbani na ugenini, maana yake watakwenda hatua ya makundi, jambo ambalo kila mwanasimba anatamani kuona linatokea. Mfuatiliaji, hayo ni mambo matano ambayo endapo PABLO Akiweza atakuwa ametoboa, lakini akizingua basi na yeye yatamkuta yaliyowakuta makocha ambao waliwahi kuifundisha Simba na kuachana nao. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.